Ndio hivyo, naomba wanisaidie Watanzania ambaye ataguswa nisaidie. Namuomba hata mama kama ananiona nisaidie.
Rais Samia.
Rais Samia mama, naomba kama hata unaniona, naomba unisaidie. Sina chochote hapa, sina msaada wowote, naomba msaada wako.
Na mama una kama ulivyosema, na mama alifariki ukiwa bado mdogo sana.
Ndiyo, mamangu simjui, alifariki nikiwa mdogo, na babangu anaumwa hajui chochote. Naomba msaada wenu.
Pole sana.
Asante.
Tunaamini Watanzania watakusaidia na utapona. Na madaktari walikuhakikishia ukifanyiwa operation au matibabu ambayo yatakuwa na kiwango na unapona kabisa, unarudia hali yako ya kawaida.
Waliniambia pale nitakapowaishwa, lakini hawakunipa niwaishwe kwa
Hawajakupa muda labda wahi kwa muda fulani.
wamemwambia tu nikiwaishwa. Sasa sijajua kwa muda gani. Ndio. Ila walisema nikiwaishwa bado ugonjwa wangu haujawa kamili, wanaweza nikapona. Ndio.
Na una tatizo lingine zaidi ya huo ugonjwa
Sina tatizo lingine.
la kiafya?
Sina tatizo lingine la kiafya, lakini nina kifua tu cha kawaida. Iko kifua nikitembea sana ndo huwa kinaniuma.
Okay. Au labda kimetokana na tatizo la huo uvimbe.
Ndiyo, kimetokana tatizo la huu uvimbe, lakini pia na kufanya kazi mbalimbali. Nasikia maumivu makali upande huu ambao sio wa uvimbe.
Sawa. Sasa kwa mtu labda anayetaka kukusaidia kukutumia labda pesa au kitu chochote, anayetaka kuja labda nyumbani na kukuona, labda unaweza ukatoa namba zako za simu na ukaelekeza labda kwa mtu ambaye anaweza akakuletea msaada labda nguo labda au chakula nyumbani wapi, na namba yako ya simu unaweza ukazitaja.
Kwa mtu ambaye ataguswa anaweza kunisaidia kwa chakula au kwa chochote. Namba yangu ni 07 600 24 047. Ninatokea Kiluvya madukani. Akifika tu Kiluvya madukani pale anapiga hiyo simu, anapiga hiyo namba anaipigia. Naitwa Juliet Elias, natokea mkoa wa Kagera. Nilianza ugonjwa wangu ulianza 2020 na sasa una miaka 5. Ulianza ukiwa mdogo sana, ukiwa uumi. Ulianza nikiwa form 1, nilikuwa bado nikisoma. Nilivyoendelea kusoma, maisha yetu ya nyumbani ni hayakuwa vizuri, ni duni yani. Sina wazazi, nina baba na baba hayuko sawa, anaumwa, ana matatizo ya kichwa. Nilikuwa naishi na bibi yangu, bibi yangu ndo alitulea kwenye familia yetu. Baba alituzaa tuko watoto wanne, wote wasichana.
Kwanza ugonjwa wako labda ulianza mwaka gani? Mwanzo kabisa ugonjwa wako, na ulianza na dalili gani?
Ulianza ukiwa kiupele kidogo shingoni na ulianza 2019, ila ulikuja kuonekana 2020 kwamba ni uvimbe. Wakawa wananiwekea dawa za kienyeji kulingana na maisha ya nyumbani. Baadaye nilipomaliza form 4, kulingana na maisha ya nyumbani, bibi yetu ametusomesha akiwa ni mkulima, na ba mdogo zetu hawana hata hela ya kutusaidia sisi, wanasaidia familia zao. Basi nikaona nije Mwanza kwa ajili ya kuomba kazi za ndani.
Au ukiwa na hali hiyo ya ugonjwa na bado hujapatiwa matibabu hospitali.
Ndiyo, nikiwa na ugonjwa wa lio na bado sijapata mtu wa kunishika mkono kunipeleka hospitali yoyote. Pale nilipofikishwa kufanya kazi za ndani, huyo mama ndo alinipatia 10,000 niende Seketule ya Mwanza kumuona daktari mkuu. Nikaenda nikamuona kwa ajili ya ushauri tu, hakunipa ya vipimo wala ya matibabu.
Ushauri wa kimatibabu.
Ushauri akaniuliza kwanza, ulinyonya maziwa ya mama? Nikamwambia mama alipomaliza kunizaa tu akafa, kwa hiyo sikunyonya, nilinyonyeshwa na maziwa ya ng'ombe. Akaniambia ukiwa mdogo ulikuwa unakula ugali wa uliotwanga kwenye kinu? Nikaambiwa mimi nilivyokuwa nilikuwa natwanga kulingana na maisha ya nyumbani, lakini nikiwa mdogo sijui nilikuwa nalishwa nini. Akaniambia hauna madini, itakuwa hauna madini ya potassium kwa kuwa ukunyonya. Na wanaotumia hivyo, wanaotumia ugali wa vinu sana sana huwa wanapata matatizo ya hayo mavimbe na ambao hawajanyonya. Hakuniambia ni tezi au goita. Nikaondoka. Nikaendelea kufanya kazi kulingana na bibi alikuwa mkulima. Hiyo hela inasaidia huku kwa kuwa kilikuwa hakijaanza kuniuma, ila ulikuwa uvimbe mkubwa tu, ila
Kama ulivyo sasa.
kama ulivyo sasa, ila hauumi, ila sasa hivi unauma. Baadaye akaona na pale hakuna msaada, dadangu akanipigia simu. Akaniambia nimekupatia kazi huku, tena ni kwa madaktari. Ukifika ukawafanyia kazi vizuri wanaweza wakafanyaje? Wakakusaidia. Nikatumiwa nauli, nikaunganishwa, nikaja. Nikaja nikafika, nikaanza kazi. Ule bosi wangu wa kiume akaniuliza umetokea wapi? Nikamueleza, akaniambia hiyo ni tezi kulingana na yeye ni daktari. Nikakaa, nimekaa takriban ya mwaka mmoja. Takriban ya mwaka, ila mwaka haujafika. Hizo hela zikiwa kwenye natumia kwenye nanilii, natumia kwenye mahitaji yangu, natuma na nyumbani kwa sababu tayari bibi tulikuwa tumeshamzika kipindi hiko nakuja huku. Bibi ambaye alikuwa anamsaidia baba. Kwa hiyo baba anatutegemea sisi. Nina dada zangu wawili bado wanasoma na wao wanajisomesha. Kama hapo wakifunga wanafanya kazi za ndani, kipata hiyo hela ndo wanaenda.
Naenda shule.
Dadangu alivonileta huku nikaanza kazi rasmi. Hadi nilipokuwa naendelea kufanya kazi nikawa nanili huu ugonjwa unaendelea kuniletea shida. Siku hiyo nikaumwa sana. Huyo bosi akaniambia itabidi uende kwa dada yako kwa ajili ya matibabu, akuanzishie matibabu. Ikabidi niende. Baada ya kwenda, dada akasema ukae tu usirudi tena, maana wao ndo wangebidi wakutibie. Nikakaa kulingana na hali ya dada kuanza kunianzisha matibabu. Nikakaa mpaka nilipelekwa nimeishiwa damu. Nina damu 2 na sukari 3 nilipofika Mloganzila. Kabidi tukamuona dokta, wakanipa kitanda. Baada ya kunipa kitanda, lakini dada anawaza, akiwa anawaza hela itatoka wapi. Mi nikapewa kitanda, nikawekewa dilipu 4 za damu na dilipu 9 za maji, ndio nilipopata unafuu. Wakawa sasa wakaanza process ya hiki kitu.
Ugonjwa unaouma sasa.
Ugonjwa unaoumwa uvimbe. Wakasema itabidi tukukate kinyama ili Tujue ni nini. Kama itatokea inatakiwa ufanyie operation, utatoka hapa vyote umetibiwa. Basi nikakatwa kinyama, watu wanamchangia, dada anaomba msaada, wanamchangia. Lakini kabla ya hapo tulienda kwa mkuu wa wilaya, kabla ya vyote, kabla ya kuanzisha matibabu tulienda kwa mkuu wa wilaya kabla mimi sijawa vibaya, tukuomba kibali ili tukazunguke kwa watu wakatusaidie.
Mkuu wa wilaya gani?
Wa wilaya ya Kisarawe, sisi tuko wilaya ya Kisarawe. Baada ya kwenda, baada ya kuniona akaniambia atalishughulikia yeye mwenyewe, hakuna haja ya kunipa kibali.
Mkuu wa wilaya ambayo mlienda ni huyu wa sasa, Bwana Petro Magoti.
Ndiyo, ni Odisi Magoti ndo anavyoitwa. Basi akasema atalishughulikia yeye mwenyewe, vipimo nitafanyiwa, maana tulikuwa tumeshaanza matibabu kuanzia hospitali ya mkoani Kibaha kule, wakatutuma Tumbi. Sasa Tumbi hapo ndo tulisitisha kwanza, kwa kuwa walitutuma Mloganzila, ndo tutafute hela sasa ya hivyo vipimo walivyotuambia kwamba tunatakiwa kuvipima Mloganzila, ndo tukaenda kuomba kibali. Baada ya kwenda akasema atalishughulikia yeye mwenyewe, hakuna haja ya kibali na nitatibiwa, na kama ni operesheni nitafanyiwa na vipimo vitafanyika. Baada ya hapo
Kwa hiyo aliwaambia yeye ndo atasimamia matibabu yote na hata kibali ambacho mlikuwa mnakiomba ili mpite kwa watu ambao wanaweza kufanyia usamaria, akawaambia yeye ndo atasimamia matibabu.
ndiyo.
Na nikawaje baada ya hapo?
Baada ya hapo akatuambia atatupigia simu twende Mloganzila Muhimbili.
Mkaacha namba zenu pale.
Ehe, akatuomba namba, akaniomba namba yangu, akamwambia huyu nanili wake msaidizi wake aniandike dokumenti zote, majina kamili, namba na hela inayotakiwa na vipimo.
Msaidie.
Nikaandika vyote, tukarudi nyumbani.
Na akuwapa kibali chochote labda kama mnaenda hospitali au aliwaambia tu atawapigia simu ili muende hospitali na ataunganisha na daktari?
Ndiyo, alituambia tu atatuunganisha na daktari na tutapokea simu ya kwenda Mloganzila. Basi tukasubiri hiyo simu, tukasubiri hiyo simu, ikafika wiki. Kulingana tulikuwa hatujaomba namba yake, ikabidi mimi ndo nirudi. Siku hiyo nilikuwa nimeenda na dada yangu. Siku ya pili nilirudi, wiki ya pili nilirudi mwenyewe. Baada ya kurudi mwenyewe akasema wanipige picha ili aje aongee na huyo daktari na huyo dokta bingwa wa pale Mloganzila na amtumie picha ili aje anipigie niende. Akaniambia kesho asubuhi nitakupigia uende pale nitaongea naye. Nikamwambia sawa mkuu. Nikarudi nyumbani. Nikasubiri hiyo simu, nikasubiri hiyo simu, wiki ikapita. Nikarudi tena. Nilivyorudi tena nikamwambia mkuu, naumia. Naumia unavyoniona hapa naumia. Kwanza naumia kwa hela, hela ni kubwa. Inagharimu 10,000, ina maana kwenda na kurudi mtu mmoja 20,000, kama mpo wawili 40,000. Nikamwambia naomba unisaidie. Akaniambia, akaniuliza kwanza we unataka matibabu, unataka nikupe hela? Nikamwambia naomba unitibie, mi nataka matibabu. Akaniambia ngoja nimuite dokta wa hapa, mbona na hapa wanaweza kukitibu hicho.
Dokta wapi wa Kisarawe? Wa hospitali ya Kisarawe ya wilaya.
Daktari wa Kisarawe, wilaya ya Kisarawe, hospitali hiyo, dokta mkuu akaja. Alivyokuja akakiangalia, nikampa na zile dokumenti za hospitali zile walizotupa. Akasema hiki kwanza wamemwandikia Mloganzila, Na sisi hapa madaktari bingwa hawaji ovyo ovyo wa hivi vitu. Hatuna, yani kiuhakika hatuna. Wanakujaga mara moja moja kwa mwaka. Kwa hiyo hapa uhakika ni Mloganzila. Ndo wana hatima yake, watamfanyaje, wamemtuma Mloganzila. Alivyomwambia hivyo, akasema basi nitaongea naye mimi. Leo hii nitaongea naye. Kwanza akampigia huyo dokta mkuu, daktari mkuu wa Mloganzila, akampigia kama mara tatu apokei. Akasema nitampigia, akipokea mi kesho utaona simu, kesho asubuhi uende. Nikamwambia sawa mkuu. Nikasubiri, nikasubiri mpaka nilivyoishiwa nguvu, nilivyoishiwa damu kabisa.
Ndo ukaenda hospitali sasa.
Kabidi dada nikaenda hospitali. Dada akanipeleka hospitali, ndo nikapewa kitanda. Baada ya kupewa kitanda, baada ya matibabu yote, nikaambiwa dada akapewa, kabla ya kupewa bili, baada ya kunikata kinyama, majibu yakaja yanasema siwezi kufanyiwa operesheni. Baadaye, baada ya kusema hivyo, dada akapewa bili ya 764,000. Dada akasema sasa hii nitaitoa wapi na watu wameshanichangia, na akienda msamaha wa pale Mloganzila wanamfukuza, wanakuja kumtukana. Ikabidi arudi tena kwa mkuu wa wilaya ampelekee hiyo bili. Baada ya kumpelekea hiyo bili akamwambia hivi aende nayo hiyo bili, atampigia huyo daktari amuunganishe naye, yeye atajua atamsaidiaje kumsamee au kumlipia hiyo gharama au kumsamee hiyo gharama. Baada ya hapo dada akarudi. Mimi hapo kipindi hicho wameshanikata nyama na nimeshapata majibu tayari, nilikuwa nisharuhusiwa. Nikakaa nasubiria ni ndugu yangu huyo dada aje alipe hiyo hela wanitoe pale. Nikakaa nikakaa karibia wiki nimeruhusiwa. Wanakuja wananiacha. Basi dada siku hiyo dada akaona, akaambiwa hivi, mgonjwa wako inatakiwa awaishwe Ocean Road. Kwa hiyo usipomtoa hapa haraka bado ugonjwa wake haujawa mkubwa, inatakiwa awaishwe Ocean Road. Ikabidi dada sasa haje tena msamaha, akawaambia, akasema naomba mimi hapa sina hata mia. Ndugu zangu nishawaambia walivyo, hawana chochote, wameshauza kila kitu, wananitumia hela ya kumsaidia kula nauli, kwa maana ya nyumbani mbali. Basi kwa hiyo mimi hapa mgonjwa wangu nimeambiwa hawaishwe. Kwa hiyo hapa sina chochote, sina wa kumlilia, watu wa kusaidia wameshanisaidia.
Na hapo hospitalini alikuwa anadaiwa shilingi ngapi?
764,000
Kama bili ya matibabu.
kama bili ya matibabu yangu ya jumla. Basi
Na hapo pia kuna hela nyingine mlikuwa tayari mmeshatoa.
ndiyo nilikuwa nishatoa ya kipimo cha CT scan 440,000 walimsaidia wa kumshika mkono, na cha kutoa nyama 150,000. Kwa hiyo jumla 500,000 na elfu ngapi huko. Basi akaambiwa tena, akaambiwa sasa kwa kuwa amekuwa king'ang'anizi aende pale uhasibu akapewe ruhusa akamtoe mgonjwa wake, ila atoe kwanza ya dawa ambazo wamenipa za nikiruhusiwa niwe natumia. Akasema na hiyo 30,000 sina. Akaenda nje akampigia mtu wa kumkopa ili akisharudi aweze kumrudishia, atafute tafute huko aweze kumrudishia. Akampigia akampatia, akamtumia kwenye simu akawapa, ndo akaja kunitoa. Ila wakamwambia atakuwa analipa 40,000 kwa mwezi.
Mpaka hiyo deni liishe.
Ndio hivyo mpaka hilo deni liishe. Wao walimlipia 200,000. Kwa hiyo alikuwa anadaiwa 500,000. Wakamwambia mpaka hiyo deni la 500,000 liishe. Tulivyotoka hapo tukaenda kufungua faili kule Ocean Road. Tukafikia msamaha pia. Dada akajieleza hapo akasema kwa kweli wasimdanganya, hawezi kumsaidia kiasi ambacho yeye alikuwa amekuja anakifikiria. Watamsaidia sehemu kidogo tu. Basi kwa hiyo kama anaweza kuomba msaada, kama ana ndugu wa kumsaidia au mtu yoyote wa kumshika mkono, ajifunge akawaombe akafanyeje. Maana mimi hapa nikishafungua faili hela itakuwa kubwa. Nikaenda kwa daktari kwa ajili ya kuuliza vipimo. Akaangalia hivyo vipimo walivyoniandikia huko, akasema utapimwa vipimo viwili vitagharimu 200,000. Basi na nikamuuliza nikishapima hivyo kumuona daktari bingwa wangu, huu ugonjwa wangu unaweza ukagharimu shilingi ngapi kwa wewe unavyoona hivyo vipimo alivyoandika? Akasema huo ugonjwa wangu wako haujasambaa sana ukiwahi, lakini naweza ikagharimu kuanzia milioni 2 na kuendelea. Hakusema la milioni 2, alisema na kuendelea. Kwa hiyo sijajua inatakiwa milioni ngapi. Ndio tukatoka huko.
Hapo mkiwa Ocean Road.
Hapo tukiwa Ocean Road
Lakini hivi labda nikurudishe nyuma. Muhimbili mlipofanya vipimo walikwambia ni ugonjwa gani?
waliniambia huu ugonjwa umeshazaa chembe chembe za kansa, kwa hiyo inabidi niende Ocean Road.
Na walikwambia unaenda Ocean Road kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya matibabu.
Matibabu ya operation.
Hawakuniambia ya operation wala ya nini, walisema watajua wao huko watakufanyia nini.
Haya, Ocean Road walikwambiaje sasa? Na wamekueleza gharama ni inaweza kazidi zaidi ya milioni 2. Na hiyo milioni 2 hamna sehemu ambayo mnaweza mkaitoa. Waliwaambia nini sasa?
Walituambia tukaombe huko msaada, tuje na hela. Hapa ni hela, kila kitu ni hela. Hata kumuona daktari bingwa ukishamuona lazima akufanyie kipimo. Kwa hiyo akikufanyia hela kwanza unaweka hapo, ndio matibabu yanaendelea. Kwa hiyo tuje na hela, tumejipanga kabisa. Ndio
Ocean Road mlienda lini? Mwaka huu.
tulienda mwezi huu.
Mwezi huu.
Tulienda mwezi huu. Nilivyotoka Muhimbili nikamaliza kazi siku mbili tukaenda.
Kwa hiyo mmefanya jitihada zote na mwanzo umeeleza hali ya maisha ya nyumbani, hali yenu wenyewe, dada yako na jinsi ambavyo mmehangaika mpaka saizi mlipo. Kwa hiyo sasa ombi lako kubwa ni nini kwa Watanzania ambao wanakusikiza?
Ninaomba Watanzania, ombi langu kubwa, ninaomba kutibiwa. Naomba kutibiwa nipone. Ndo nachokiomba, ninaomba msaada wa kutibiwa. Na matibabu yanahitaji hela, kwa hiyo nilikuwa naomba matibiwa, wanisaidie nitibiwe.
Utibiwe na labda unaweza ukasema msaada ni shilingi ngapi, kama unaweza ukajua labda mtu anaweza akakuchangia.
Msaada
Inahitajika shilingi ngapi?
inahitajika milioni 2, lakini waliniambia na kuendelea, kwa hiyo inaweza ikawa hata milioni 3 au 4.
Na mpaka saizi labda nyinyi mna shilingi ngapi kama familia?
Sisi hapa tumezunguka, tulionayo hapa ya uhakika ni 150,000.
150,000.
Ndio tuliofikisha mpaka sasa.
Na nyumbani labda mmepiga simu kuomba au ndo kila kitu ambacho mlikuwa nacho mmeuza na hakuna chochote?
Ndiyo, nyumbani wameshatutumia, ukiwapigia wanasema sisi hatuna chochote, kama wanamwambia dada kama amenishindwa anitume nyumbani.
Pole sana.
Asante. Ndio hivyo, naomba wanisaidie Watanzania ambaye ataguswa nisaidie. Namuomba hata mama kama ananiona nisaidie.
Rais Samia.
Rais Samia mama, naomba kama hata unaniona, naomba unisaidie. Sina chochote hapa, sina msaada wowote, naomba msaada wako.
Na mama una kama ulivyosema, na mama alifariki ukiwa bado mdogo sana.
Ndiyo, mamangu simjui, alifariki nikiwa mdogo, na babangu anaumwa hajui chochote. Naomba msaada wenu.
Pole sana.
Asante.
Tunaamini Watanzania watakusaidia na utapona. Na madaktari walikuhakikishia ukifanyiwa operation au matibabu ambayo yatakuwa na kiwango unapona kabisa, unarudia hali yako ya kawaida.
Waliniambia pale nitakapowaishwa, lakini hawakunipa niwaishwe kwa
Hawajakupa muda labda wahi kwa muda fulani.
wamemwambia tu nikiwaishwa. Sasa sijajua kwa muda gani. Ndiyo. Ila walisema nikiwaishwa bado ugonjwa wangu haujawa kamili, wanaweza nikapona. Ndiyo.
Na una tatizo lingine zaidi ya huo ugonjwa
Sina tatizo lingine.
la kiafya?
Sina tatizo lingine la kiafya, lakini nina kifua tu cha kawaida. Iko kifua nikitembea sana ndo huwa kinaniuma.
Okay. Au labda kimetokana na tatizo la huo uvimbe.
Ndiyo, kimetokana tatizo la huu uvimbe, lakini pia na kufanya kazi mbalimbali. Ndo waliniambia ni cha kawaida tu, sio cha kile cha kikuu. Ila pia nasikia maumivu makali upande huu ambao sio wa uvimbe.
Sawa. Sasa kwa mtu labda anayetaka kukusaidia kukutumia labda pesa au kitu chochote, anayetaka kuja labda nyumbani na kukuona, labda unaweza ukatoa namba zako za simu na ukaelekeza labda kwa mtu ambaye anaweza akakuletea msaada, labda nguo labda au chakula nyumbani wapi, na namba yako ya simu unaweza ukazitaja.
Kwa mtu ambaye ataguswa anaweza kunisaidia kwa chakula au kwa chochote. Namba yangu ni 07 600 24 047. Ninaishi 07 600 24 047.
Rudia tena, rudia tena.
Ninatokea Kiluvya madukani. Akifika tu Kiluvya madukani pale anapiga hiyo simu, anapiga hiyo namba anaipigia, nakuwa nishafika, namuelekeza.
Na jina linatoka nani? Kama atatuma pesa ajue.
Kama anataka kunitumia pesa, jina linatoka Justa Elias, maana ya kwamba mimi sina NIDA, nilisajiliwa na dada yangu.
Sawa. Sawa, pole sana.
Asante.